Karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Katika ukurasa wa 26, E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. E Bwana, muongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu na wateule wako kwa furaha. Katika bonde la giza kuu na fimbo yako vyatulinda. Kama miti iliyo kando kando ya maji, tupe tunda la Roho wako Mtakatifu. Tujaliwe tuwe chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Utukufu wako ujaze dunia yote kama maji yanavyojaza bahari. Sala ya siku. Tutapata sala ya kuombea amani katika kurasa ya 28. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba wa mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na dhahabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba neema hapo ya kwanza sote. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, umetulinda mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi kwa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuendeleza kwenye mapito ya siku ya Bwana. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, utawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa hili siku zote wakutumikie, watumie mamlaka ulio wakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu.
Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuombea wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhi, wamiminie baraka zako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Sala ya Krisostomo Mtakatifu, kurasa wa 31. Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu tushirikiane kuleta maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi inavyokufaa. Utujalie tuijue ukweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama tupate wimbo wetu wa sadaka. Tupate namba 101, 101, wimbo wetu wa kutoa sadaka zetu. Tusimame sote, tusimame. Twae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe
Yangu iko kwa baba, yangu iko kwa baba. Kwa hizi mfuko tuwe tatu.
Mambo.
Hebu niweke.
Sijui ni pesa za
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, penda kushukuru Mungu wetu asubuhi njema kama hii. Watumishi wako wamekuja nyumba yako siku ya leo Mungu wetu, wamekutolea matoleo yao Mungu wetu. Bariki watumishi wako Mungu wetu, ikupendeze na kile matoleo Mungu ifanye kazi nzuri katika kanisa letu. Tunakushukuru kwa wema wako, uwabariki Mungu hata wala hawakuweza kupata leo, tutakapoonana siku nyingine Mungu uwabariki nao. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Nadhani bado kidogo tu, sijui waongee tena basi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna tangazo kutoka kwa mchungaji wetu, na leo hatuko na yeye kwa sababu yuko pale Albina, Bishop yuko pale siku ya leo, na wao ni wamoja wao wale ambao walikuwa wampokee Bishop mahali pale. Kwa hivyo mpokee kwanza salamu zake, na pili, tarehe 2 mwezi wa 7, mchungaji wetu Gloria ametangaza kwamba atakuwa na ibada ambayo ni ya kuvunja madhabahu, na alikuwa anaomba kwamba watu waweze kuomba na waweze kujitayarisha kwa ajili ya siku hiyo. Siku ya Jumapili hii inayokuja tutakuja tuweze kuchukua bahasha, tuombee hizo bahasha kwanza. Kila mtu anajua yale mambo anayopitia, na kwa kuweza kutoka hapo mpaka uweze kuvunja huo msingi wa kwanza, ujenge msingi mpya. Kwa hivyo huo mwezi wa 7 tarehe 2 itakuwa ni ibada ya kila mtu aweze kuja mbele za Mungu na kuweza kuvunja yale ya kale apate kupata msingi mpya katika Kristo. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika hapo mwisho, ukurasa 35. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda na kutoa faraja ya milele na tumaini kwa neema, awafariji mioyo yenu na kuthibitisha katika kila tendo na neno jema. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefurahi kuwaona siku ya leo, ibada imekuwa mzuri sana na Mungu atubariki. Tusimame tupate wimbo wetu wa kutoka katika namba 28. Namba 28. Namba 28 kwa nyimbo standard.
Sasa hivi mimi nataka kurudi, mimi ndo narudi.